Yetu Joyce Msigwa ana wimbo wa kuimba. Kila mmoja. Amen. Kila mmoja na wimbo wa kuimba. Ningesema kila mmoja azungumze hapa, manake siku ya leo haitoshi. Sio? Kwa hiyo nishukuru sana kwa kanisa la Mtwivila. Mungu awabariki sana. Kwa Holiness wa Mtwivila, Mungu awabariki sana. Watakatifu wa Mtwivila, Mungu awabariki sana. Haleluya. Matangazo tu kifupi ni kwamba wanafunzi hawa wa Bethel College, tunaitwa Bethel Life College, ambayo chuo kinashirikiana na Advantage University pale Marekani. Mwezi ujao wengine watakuwa wanahitimu tarehe 12 ambayo itakuwa Ijumaa. Ijumaa hiyo usiku tutakuwa na kusifu na kuabudu, ambayo tunaalika makanisa yote kuwepo. Tutakuwa na kesha wa kusifu na kuabudu katika roho na kweli. Usikose wakati huo. Haleluya. Tutawaambia venue itakuwa wapi, lakini tutafanya vizuri. Na nimshukuru mchungaji Malaki Msigwa kwa moyo wako wa ukarimu. Mna mchungaji mzuri. Narudia, mna mchungaji mzuri. Yeye hazunguki kwa kuongea. Yuko vizuri, sio? Na anakutia moyo panapotakiwa kutia moyo. Anakuonya panapotakiwa kuonya.
Amina.
Mungu akubariki sana mchungaji. Nashukuru sana kwa moyo huo wa kutumika. Nimefahamiana miaka mingi. Mimi kabla sijaoa. Miaka mingi. Kuja hapa na vindevu vindevu hivi, wanasema wewe holiness gani mandevu kama haya? Hebu punguza kidogo. Kwa hiyo tumetoka mbali mbali sana. Na Joyce Msigwa kwa sababu wa Wanging'ombe, ndugu zangu wako pale. Shalom mwenyewe amezaliwa Wanging'ombe. Kwa hiyo kumekuwa na muunganiko mzuri sana sana. Amen. Kwa hiyo niseme hivi, leo ni kusherehekea tu. Uko tayari kwa ajili ya kusherehekea? Nishukuru kwa wazee wa kanisa, mko vizuri sana, mashemasi, Mungu awabariki sana. Kuwa na moyo huo wa kuunganika kwa pamoja kwa ajili ya utumishi. Siku moja juu mbinguni tutaeleza. Kila kitu kitakuwa wazi. Amen. Basi nimefurahi sana, nimejaa na furaha kwa tugawane neno la Mungu. Leo tunasherehekea maisha ya mpendwa wetu Joyce Msigwa. Niseme hivi wapendwa, wakati fulani tunajaa na hofu. Wakati fulani tunajiuliza maswali mengi. Nakumbuka mke wangu alikuwa anajiuliza maswali mengi juu ya Joyce Msigwa, anajiuliza sana. Wiki ile hakula. Anajiuliza kwa nini kama mtumishi katika shamba la Bwana, kwa sababu alikuwa mshauri wa wanafunzi. Na kuna mwanafunzi mmoja ambaye mimi nilishindwa kumshauri. Yaani total failure. Kama ingekuwa darasani mimi ningepata F. Tena F pengine ingeanzia minus 99. Kwa sababu nilishindwa kufanya kazi ambayo nilipaswa kuifanya, nilishindwa. Akasema, Mlambya, upole, mbona unasononeka? Ngoja niongee naye. Nikasema afadhali dada, afadhali huyu aache tu kusoma, kwa sababu kwa hali kama hii mbona amekuwa msumbufu? Ndio mawazo yangu, mawazo ya kibinadamu. Lakini yeye akasema ngoja nikae naye, mambo yatakuwa ni mazuri. Akasema dunia hii tunayo dhiki, lakini hali itakuwa ni nzuri zaidi. Yaani alikuwa na mawazo chanya kila wakati. Mawazo chanya kila wakati. Kuna wakati fulani tunakuwa na mawazo hasi. Wanadamu ndivyo tulivyo. Unajikatia tamaa kwamba kwa hili hapana, mimi nimeshindwa. Na mimi nilikuwa mmoja wapo nilishindwa, lakini akaongea na yule ndugu. Yule ndugu siku moja akapewa kuhudumu pale kanisani. Na akasema mwenyewe, mimi nimepona, mimi nimepona. Haleluya. Waliokuwepo wanajua ni nani. Sitaki kusema. Akasema mimi nimepona, akaja ofisini.
Mimi niko vizuri sasa hivi. Mimi niko vizuri. Mimi sioni lakini naona. Mtu mmoja mwenye mwito wa kuwashauri wengine akiwepo miongoni mwenu anaweza kubadilisha dunia. Anabadilisha dunia. Na kutoka hapo na mimi nikaanza kuwa na mawazo chanya. Ninapoona jambo linakuwa ni gumu, nasema kumbe anaweza. Kumbe anaweza kufanikiwa. Kumbe hili linawezekana. Na Biblia inasema tunaweza mambo machache katika yeye atiaye nguvu, sio? Oho, kumbe ninayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Mungu atutie moyo tunaposherehekea maisha ya dada yetu Joyce Msigwa. Haleluya. Uko tayari kutiwa moyo? Leo siku ya pekee mno katika kanisa la watakatifu wa Mtwivila. Haleluya. Basi tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, tunakushukuru. Nasema asante Bwana kwa wakati huu. Ni wakati ambapo Bwana tunasherehekea kwa kujua hakika Joyce yuko mahali pazuri zaidi. Hakika tunasherehekea kwamba Mungu, wewe ni Mungu wa mipango na mipango yako ni mema. Asante kwa watakatifu waliopo hapa Mtwivila. Asante kwa sababu tunajua hakika ni Mungu anayetuongoza siku zote za maisha yetu, na atafanya mambo mazuri zaidi kwetu kwa sababu unatuwazia yaliyo mema. Kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru. Amen. Mwaka fulani, wakati ni kijana mdogo tu, nilianza kufanya huduma kule Njombe. Na juzi nilienda pale Wanging'ombe, kulikuwa na msiba, nikakutana na mchungaji mmoja kutoka vijiji vya Wangama kule milimani karibu na Wakete. Akasema mdimi huyu, yaani anasema kwa Kilugha sasa. Akasema alikuwa anabeba spika, anatembea masaa 6 9 kuja kuhudumu kule. Na akanikumbusha siku moja, akasema ulimwombea mama moja ambaye alikuwa na tatizo kubwa, alikuwa na jicho limeliwa na kansa. Akasema yule dada alipona na mpaka sasa anaendelea. Ninazungumza miaka 30 imepita, mpaka leo wanakumbuka nini kilichotokea. Ninataka kusema hivi, kila mmoja wetu hapa atafuatana na matendo yake. Ulifanya nini hapa duniani? Ulifanya nini katika maisha yako? Hilo ndio jambo la msingi sana. Ulifanya nini? Utakumbuka, what's the legacy behind you? What are you going to leave upon this earth? What is your legacy? Ni kitu gani kikubwa? Ni tunu gani ambayo unawaachia wengine ili wakukumbuke? Ukienda pale Ulaya unakuta watu kuna legacy, wametengeneza sanamu, wanasema fulani huyu alifanya 1 2 3. Unaenda kila mahali. Ukienda pale Marekani kuna masanamu, misanamu ya watumwa, kwamba huyu alifanya nini kwa watumwa. Wewe unaacha legacy gani? Legacy ya kuhubiri? Legacy ya kufanya kazi ya Mungu? Kitu gani ambacho unakiacha? Tunaposherehekea maisha ya Joyce Msigwa, kila mmoja anajua aliacha mambo mazito mazito sana. Leo nataka nizungumze tu kwamba usiogope, kwa sababu tunakokwenda ni kuzuri zaidi. Nasema usiogope. Wakati ni kijana yuko kule Njombe, nakumbuka mchungaji mmoja akaniambia, akasema, bwana, tumefiwa, twende msibani. Nikasema sawa. Nikaenda kule mwinjilisti. Sasa nilipofika pale akasema wewe utahudumu. Jasho likaanza kunitoka kwa sababu nilikuwa naogopa sana hasa kuhudumu kwenye msiba. Sasa akasema kwa kuwa sisi ni watumishi twende tukaone kwanza. Sema mimi sihitaji. Sasa nilipokuwa naenda, maiti iko pale, inapita hapa, sitaki kuangalia. Kwa bahati mbaya kwa sababu kulikuwa hakuna masanduku miaka ile, nikamgusa yule ndugu yangu pale, nakwambia mwili mzima kwamba nimeshika sio nini, nimekugusa mtu, imekuwa kwaje? Nikaanza kujiuliza baada ya kujifunza eschatology siku za mwisho kwamba kumbe tatizo liko kwangu, tatizo haliko kwa yule aliyetangulia.
Na hili ndio tatizo la watu wengi. Ukishajua unakokwenda ni wapi, huogopi, sio? Kila mmoja hapa, ndio maana utakuta hata rubani anapoendesha ndege anakuwa na dira, anakuwa na compass, sio? Anajua anaenda wapi, na sisi tunajua tunaenda wapi. Hakuna hofu tena. Una hofu? Kuna dini fulani wana hofu sana, kwa sababu hawajui wanakokwenda, na hata mkubwa wao hajui kama naye atairithi mbingu, na wanajua kwamba hataingia peponi, atakufa. Hata na Yesu wetu mwenyewe wanasema naye atakufa, atazikwa karibu naye, alafu watasherehekea wengine wakinywa pombe mbinguni. Sisi hatuamini hivyo, sisi hatuamini hivyo. Sasa nizungumze hili mambo machache kuhusu nini kitatokea mbinguni. Nizungumze mambo machache nini kitatokea mbinguni, na nitazungumza zawadi tutakazopata mbinguni, hizo tu zawadi. Neno la Mungu linasema matendo yetu yatatufuata. Wanasema baada ya kutwaliwa tutasimama mbele ya kiti cha enzi cha Mungu. Kwa Kiyunani anasema tutasimama mbele ya Brema. Wangapi ambao wamewahi kwenda mahakamani? Unakuta yule judge amekaa ana kitu fulani, anapozungumza anapiga tu kwamba wewe unakosa hili na hili, kwa hiyo matokeo yatakuwa haya. Sasa tutasimama mbele ya kiti cha enzi, atakuwepo anayefunua vitabu, ataangalia matendo yetu. Kumbe mbinguni matendo yetu yatafuatana nasi na atafungua, na anasema kwamba ni kwa Wakristo tu hao wataingia katika kiti cha hukumu cha Mungu. Ni Wakristo wale ambao hawajaokoka watafika huko, kwa sababu itakuwa ni mbinguni. Ninazungumza baada ya unyakuo. Baada ya unyakuo, kila Mkristo atasimama mbele ya Kristo na matendo yetu yatadhihirishwa. Yatakapodhihirishwa, kutakuwa na kupata taji. Nimefurahi sana ule wimbo ambao umesema tutavalishwa taji, ile tenzi tutapata taji, na kila mmoja atasherekea kwa matendo aliyoyafanya na yataambatana na taji atakayopewa. Kwa kila mmoja pana taji yake. Lakini mbaya zaidi, kuna wengine wataenda mbinguni wataona aibu kwa nini walienda mbinguni. Niwaambie ukweli, kwa sababu hawatavalishwa taji hata moja. Huenda Mungu akawahurumia kidogo, lakini kwa sababu ya matendo atashindwa kukupatia. Na hili ndio la msingi sana. Unafanya nini sasa? Unafanya nini katika maisha yako? Hilo ndio jambo la msingi. Ngoja nizungumze taji utakayoipata, nitakayoipata, na ili niipate nifanye nini sasa? Yakobo sura ya kwanza na mstari wa 12. Yakobo sura ya kwanza na mstari wa 12. Neno la Mungu linasema, heri mtu astahimili majaribu, kwa sababu akiisha kukubaliwa ataipokea taji ya uzima Bwana aliyowaandalia, aliyowahidia wampendao. Narudia, heri mtu yule astahimilie majaribu. Baada ya kufika pale mbinguni, kitu cha kwanza watu wengine watapokea taji ya uzima. Na hii taji ambayo watakapokea taji ya uzima ni kwa wale ambao kwa Kiingereza sema they persevered, walistahimili majaribu. Walistahimili, yani walisimama imara katika majaribu. Majaribu ni nini? Jaribu ni kumfanya mtu atende dhambi. Yesu alijaribiwa ili atende dhambi, lakini kwa sababu Mungu alikuwa pamoja naye, ananukuu maandiko, imeandikwa, imeandikwa, imeandikwa. Na niseme hivi wapendwa watakatifu wa Mtwivila, Kustahimili majaribu. Unatakiwa kukataa kile kitu chochote kile ambacho kinaweza kikakurudisha nyuma. Mama Joyce Msigwa alisimama. Alikutana na majaribu mengi na alikuwa anashuhudia matendo mengi. Alikutana na majaribu hata kwa watoto wake. Alikutana na majaribu hata kwa katika kazi yake aliyoifanya. Siku moja wafanyakazi wenzake walikuwa hawatambui kwamba nini, wanasema huyu mama walimuonea. Wanasema hivyo wazi wazi. Alistahimili majaribu. Watu wengi unakuta wamekusema tu vibaya kanisani. Miaka ile ya nyuma kule Mbeya, mnakumbuka mzee Msigwa? Unakuta vijana wetu tunapowaambia kwamba msifanye nywele, wazazi ndio walikuwa wanafanya. Sasa hivi ni huru, mzee Mtaki yuko hapa. Anasema msisuke nywele, sio walikuwa wanafanya hivyo. Msifanye nini? Yale yalikuwa ni kitu tu cha kawaida ambacho pengine hata kwenye Biblia hakijasisitiza sana, lakini wengine ile ilikuwa ni jaribu kubwa kubwa kiasi kwamba anaacha mpaka kanisa. Unatakiwa kusimama kila jaribu, simama na Mungu. Haleluya. Na usikasirike. Wengine anakasirika ukiambia kitu fulani anakasirika. Nakwambia simama na Mungu, siku moja utakuja kuvalishwa taji ya furaha. Wakati fulani tunajaribiwa, kuna majaribu ya aina tatu. Kuna majaribu ya aina tatu kwa mwanadamu. Jaribu lingine linapitia kwa shetani mwenyewe. Jaribu la pili linapitia kwa ulimwengu, marafiki zako ni wa aina gani? Jaribu la tatu linapitia kwa mwili wangu. Na neno la Mungu kwa vijana linasema hamtazitimiza kamwe nini? Tamaa za mwili, tamaa za ujanani hamtazitimiza kamwe. Kwa hiyo adui wa Mkristo, maadui wa Mkristo ni watatu. Adui wa kwanza ni shetani, adui wa pili ni mwili, adui wa tatu ni wale wanaokuzunguka ulimwengu. Kwa hiyo wale watakaopata taji ya uzima wasimame katika majaribu, wakatae dhambi, kwamba mimi hata iweje kamwe sitarudi nyuma. Bwana Yesu asifiwe sana. Kamwe sitarudi nyuma. Wengine utakuta majaribu madogo sana, wana familia, wana kwenye familia zetu, wana ndoa, unakuta mwingine akanuna akakasirika. Sasa Yesu atakapokuja kulitoa kanisa, sijui wewe mbinguni, sijui itakuwaje kama wote wamekasirika, wote wataenda mbinguni? Nauliza wapendwa, wote wataenda? Alafu kaenda wananuniana tena mbinguni. Itapendeza hii? Wote wamenuna, baba na mama wote wamenuna. Alafu wote wamekutana huko mbinguni. Sijui sasa wanasema ngoja tusameane bwana kwa sababu tuko hapa tutaikosa taji, ngoja tumalizane hapa. Ah, hiyo haipo. Bwana Yesu asaidie sana. Kwa hiyo ili nipate taji ya uzima nifanye nini? Jambo la kwanza, niwe mwaminifu hata kufa. Niwe mwaminifu hata kufa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ufunuo 2:10, niwe mwaminifu hata kufa. Ni kuwa mwaminifu, yaani uwe mwaminifu hata kufa. Binti uwe mwaminifu hata kama watu wengine wanasema umeolewa, wewe umebaki, uwe mwaminifu hivyo hivyo, kwa sababu mbele yako ni kuzuri zaidi kuliko kuangukia pabaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Uwe mwaminifu kijana, uwe mwaminifu baba, uwe mwaminifu hata kufa. Uaminifu ni mzuri sana. Uaminifu ni msingi. Kwa hiyo wale watakaopokea taji ya uzima wanatakiwa kuwa waaminifu sana. Tunahitaji uaminifu. Uaminifu katika kutoa, uaminifu katika uwakili wa mali za Mungu, uaminifu katika kuja ibadani, uaminifu katika kutenda kazi ya Mungu, uaminifu katika kuongea. Sasa hivi kuna hizi simu hapo katikati zilikosea sana uaminifu. Na kumbuka wengine sijui ilikuwa Star TV, sikumbuki, sijui ilikuwa ni ITV, mpaka kulikuwa na vipindi vya ile wa simu. Mnakumbuka? Jamaa mmoja, mama mmoja kwa sababu ya kukosa uaminifu anachukua simu ya mezani. Lile ni kubwa kabisa, lile kubwa kabisa ambayo ni mobile. Anazunguka nayo, anaenda nayo mjini, ameiweka kwenye mkoba.
Litavalishwa taji ya uzima, utavalishwa pale. Hebu fikiria watu wanapomaliza shule anapovalishwa taji, watu anapokimbia kwenye riadha anavalishwa taji, anafurahi mno. Bwana Yesu asifiwe sana. Taji ya pili, taji gani ambayo tutavalishwa mbinguni? Ni taji isiyoharibika. Wakorinto wa kwanza sura ya 9 mstari wa 24 hadi 27. Je, hamjui ya kuwa wale washindanao kwa kupiga mbio hupiga mbio wote, lakini apokea tuzo ni mmoja? Pigeni mbio namna hiyo ili mpate. Na kila ashindanaye katika michezo hujizuia katika yote. Basi hao hufanya hivyo kusudi wapokee taji, wapokee taji iharibikayo, bali sisi tupokee taji isiyoharibika. Taji isiyoharibika. Kuna taji isiyoharibika. Mbinguni tutasimama pale, atasema mwanangu, wewe ulifanya 1, 2, 3, pokea taji isiyoharibika. Sisi tutakuwa na matrumpeta, alafu unaenda pale, unaenda pale, unapokea taji yako isiyoharibika. Haleluya. Wangapi ambao mmemaliza, mmehitimu, alafu brass band iko pale, alafu anataja jina lako, umemaliza chuo, hapo unapotaja umetaja jina lako. Mimi siku moja wakati nataja nimepata yani kadigrii tu, yani kadigrii kamoja, yani sikia, yani mwili wote unasisimuka, alafu unataja jina lako tena. Yule alikuwa anataja kanikosea kidogo, akasema ngoja nirudie, akanirudia, akasema nikajisikia vizuri sana. Unapofanya nikakuta watu wengine ambao sikuwafahamu wameleta taji zimejaa zimejaa zimejaa, wengine ambao sikuwafahamu, unafurahi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ni mtu gani atakayepata, mwenye matendo gani ambaye atakayepata taji isiyoharibika? Ni yule anayepiga mbio, ni yule ambaye, jambo la kwanza, ni yule ambaye anajikana mwenyewe, yule ambaye anajikana mwenyewe. Kuna watu wengine hapa usingizi ni namba moja kwao. Ili kupata taji isiyoharibika, jikane mwenyewe, jikane mwenyewe. Miaka ile wakati ukimwi unaanza, umeingia tu, watu walikuwa wanakuja mashuleni wanasema, tuambie vijana wetu, mnaweza mkafanya mambo yafuatayo ili kujizuia na ukimwi. Wangapi wanakumbuka ABC? ABC inasemaje? Jambo la kwanza, vijana, ili msipate ukimwi, abstinence, maana jizuie kabisa. Jambo la pili nasema be faithful, uwe mwaminifu. Jambo la tatu, jambo la tatu, jambo la tatu wapendwa, tumia kinga. Je, amejikana mwenyewe? Amejikana? Hivi ulimwengu wanaosema asipotumia tu ABC, yaani mtakabuni tu. Lakini sisi tunasema jikane mwenyewe ili kuja kupata taji isiyoharibika, jikane mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Jikane mwenyewe. Jambo la pili, macho yako yamwelekee Kristo. Unakutana na vikwazo, macho yako yamwelekee Kristo. Hebu wale ambao wanakimbia kwenye riadha, hebu unakimbia hivi, unaangalia pembeni, unakimbia, utashinda. Wanasema yani sekunde kumwangalia pembeni mwenzako unakuta pyu kama mshale umekupita. Unatakiwa daima kifua kiko mbele, unakimbia. Yani hujali kwamba sio yuko hapa, hata unasikia tu kishindo, usiangalie nyuma, mbele daima, nyuma mwiko. Haleluya. Kazana. Yaani tuko kwenye mashindano, kazana. Kifua mbele. Haleluya. Kwa hiyo macho yamwelekee Kristo. Na nikupe na mstari Waebrania 12 mstari wa kwanza, jikane mwenyewe. Waebrania 12 mstari wa pili, macho yamwelekee Kristo. Waefeso 6:10, upate uweza katika Kristo, upate nguvu katika Kristo. Pekee huwezi pata nguvu katika Kristo.
Jizuie, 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 hata iweje, jizuie. Mungu atakusaidia. Taji ya tatu ni taji ya furaha. Na wengine watakapofika pale mbinguni wanapata taji ya furaha. Inafuatana na kazi. Taji ya furaha ni taji ile ya kuwashuhudia wengine kwa Kristo. Mama Msigwa amewaambia wengi kuhusu Kristo. Wengi watakaposimama kwenye kiti cha hukumu cha Bwana, msururu wa watu ambao wanasema kupitia yeye nasi tumefanikiwa kupita huku. Wengine unafika mbinguni unakuta kwamba unaangalia nyuma, hakuna uliyomshuhudia hata mmoja. Hata mmoja hujawahi kumshuhudia. Ile Bwana asifiwe zilikuwa nyingi sana. Ulirukaruka, ulicheza kanisani, umemshuhudia nani? Hebu kuna wale wenzetu ambao wao wanashuhudia kwa malipuzi, kwa vilipuzi. Anaenda anasema nikilipuliwa hapa watu wakifa wangapi, ahera nitapata mabikira 70. Ni hatari. Sisi tunashuhudia watu waende mbinguni. Bwana Yesu asaidie sana. Kwa hiyo unaposoma mstari wa Mithali 11 na 30, wale wanaoshuhudia wana hekima. Kama utashuhudia watu, maana kuna hekima sana. Washuhudie watu, waambie watu habari njema za Bwana wetu Yesu Kristo. Waambie habari za Kristo popote pale utakapoenda, iwe ni kwenye daladala, iwe ni sokoni, iwe ni wapi, washuhudie wenzako habari za Kristo. Shambulia dhambi kwa kushuhudia. Ishambulie dhambi kwa kushuhudia. Tatu, fanya wengine wafurahi kwa sababu umeshuhudia. Kwa mfano, mwana mpotevu, Luka 15, watu watajana furaha kwa sababu umeshuhudia. Watu wamejaa na msongo wa mawazo, watu wamejaa na vitu vingi mioyoni mwao, leta furaha kwao. Sasa unasema, mchungaji, nitashuhudiaje? Mimi nakwambia utashuhudia sio kwa nguvu zako. Jambo la kwanza, shuhudia kwa maisha yako. Shuhudia kwa maisha yako. Msigwa ashuhudia kwa maisha yake, kwa maisha yake anavyotembea, alivyokuwa anavaa, ameshuhudia kwa maisha yake. Alivyokuwa anapika, ashuhudia kwa maisha yake. Nani ambaye alifika pale hajapata hata chai? Na shuhudia kwa maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Shuhudia kwa maisha yako. Na hii ndio mbaya. Siku moja mchungaji mmoja wa AAC walitoka kwenye kikao na wenzake, wamevaa kola. Akasema twende nyumbani mkanywe chai. Alipofika pale nyumbani amekuta mama mchungaji yuko pale. Akasema, mama mchungaji, hebu chemsha chai. Mbele ya wachungaji wamevaa makola, waheshimiwa wale. Akasema yule mama akasema, sukari hamna. Akajibaraguza baraguza akasema, nende basi chichemsha, mimi naenda kuchukua chai. Akasema, maji wamekata. Akasema, akashindwa. Sasa yule mama anazungumza ili wale wenzake wasikie. Inauma. Hasa kwa mwanaume ambao umevaa na kola ya kichungaji. Inauma. Akajibaraguza kidogo. Alafu kumbe yule mama alikuwa ana katoto, alafu ameficha maziwa pale pale. Anapoongea sio kwamba ametoka sebuleni, yuko pale pale ameng'ang'ana. Maziwa ameyaficha chini ya kiti. Sasa kapaka kakaja hapo kakapiga teke, kasikia huko. Kapiga teke, alafu unakuta kwamba maziwa yanatoka katikati ya mapaja yake yanaenda chuu. Watu wanasema maziwa yanatoka kwa mama, yanatoka wapi? Kumbe wametoka kwa chini, alificha kikombe cha maziwa. Uchumi umebana. Mungu atusaidie sana. Sasa wale ndugu wakasema, Jamaa moja wapo Masangu ambao wanaongea bila kuogopa. Akasema Bwana asifiwe. Najua katika nyumba ya mtumishi wa Bwana hapa jamani hela hamna. Tuchange. Walikuwa kama zaidi ya 10. Tuchange, tuchange. Mama yuko pale, wakachanga elfu kumi kumi. Watu 10 na kitu, laki na kitu, hapo mkambidhi mama. Mama akachangamka, hatupike chai. Akasema wewe baki nazo hizo hela, si wewe una. Hivi umebarikiwa? Umebarikiwa? Bwana Yesu asaidie sana. Shuhudia kwa maisha yako, una maisha gani? Hivi vitu ni vya kupita. Hivi vitu magari ni ya kupita, nyumba ni za kupita, kila kitu cha kupita. Shuhudia kwa maisha yako. Bwana Yesu asaidie sana. Jambo la pili, shuhudia kwa kinywa chako. Tumia kinywa chako, waambie wengine habari njema za Bwana Yesu Kristo. Tunahitaji kanisa la watakatifu wa Mtwivila. Yaani ndani ya mwaka moja, yaani tunakuwa tuna ibada 3 4 hapa kabla hujamaliza jengo lile. Kila mmoja akishuhudia mtu mmoja kwa mwezi mmoja tu. Kwa mwezi mmoja, mzee wa kanisa, kwa mwezi mmoja tu kila mmoja akashuhudia mtu mmoja. Kama watu wako 20, waaminifu akashuhudia mtu mmoja na akaokoka. Maana kwa mwezi mmoja wanaongezeka wangapi? 20. Kama kwa miezi 12 wanaongezeka wangapi? Wangapi? Hesabu za kawaida. Sio Pythagoras theorem hiyo. Mahesabu makali. Tutaongezeka sana. Jambo la tatu, shuhudia kwa kutoa kwako. Amen. Shuhudia kwa kutoa kwako. Taji ya nne ambayo tutapata kule ni taji ya haki. Ni taji ya haki. Timotheo wa pili sura 4:5 hadi 8. Bali wewe vumilia, bali wewe naruka kwa vumilia kazi ya mhubiri wa Injili, timiza huduma yako. Naruka tena kwa baada ya hayo nimewekewa taji ya haki ambayo Bwana humhukumu mwenye haki atanipa siku ile, wala si mimi tu, bali na watu wote pia waliopenda kufunuliwa kwake. Taji ya haki. Taji ya haki ni ile ambayo watu wengi tunaweka, tunaandika mara nyingi, anasema imani nimeilinda, sio? Mnakumbuka mstari? Mara nyingi imani nimeilinda. Hii ni taji ya hali ya juu sana, ni kwa watumishi wa Bwana. Unajua wewe ni mtumishi? Haijapewa kwa watu ovyo, ni kwa wale watumishi ambao wameitwa kufanya kazi ya Bwana. Hii ndio taji atakayopewa mtu ambaye amejikana mwenyewe. Taji ya haki. Taji ya haki ni kwa mchungaji. Taji ya haki ni kwa wewe ambaye umeitwa kuhudumu ndani ya kanisa. Wewe mzee wa kanisa, shemasi ambaye umedumu, unaishi, unafanya kazi, umekuwa mwaminifu, utapewa taji ya haki. Na watu wengine, niseme hivi, makanisani humu wakati fulani najiuliza kwamba hivi ni kanisa au ni pub? Kwa sababu yani afadhali uende kule kuliko kufanyia hapa. Unakuta umekaa, kuna mwingine yani wale nazungumza kwa mfano Kenya, asema huyu ni mkora. Umewahi kusikia? Yaani wa Kenya walitohoa tu ile neno kwamba yule mpinzani katika kanisa alikuwa anaitwa Kora, mpinzani wa Musa. Si mnamkumbuka? Yaani hata ungefanya kitu kizuri, hata ungemnunulia kiatu, hata yani kila kitu atapinga tu. Hivi kama una mtoto kama huyo nyumbani kwako, unafanyaje? Wewe ni mzazi, unafanyaje? Nauliza wapendwa, leo sio mahubiri, leo tunasherehekea maisha ya ndugu yetu. Unafanyaje? Unajisikia vibaya. Unasikia vibaya. Kwa hiyo mtumishi wa Bwana ambaye umepita katika vikwazo vingi, Wamekupinga, wamekusema vibaya, wamesema nini, yani vingi vingi vingi. Tulia kwa Bwana, Mungu atakusaidia. Siku moja utakuja kupata taji ya haki, kwa sababu wewe ni haki, kwa sababu ulisimama na Mungu wako. Na kwa sababu naongea na watumishi hapa, tunapita katika matatizo mengi, katika upinzani mwingi, sio? Ngoja niwashuhudie ya kwangu, kwa sababu na mimi nimepitia. Pengine Mungu atakuja kunipa taji ya haki na ing'ang'ania hiyo. Siku moja nilikuwa pale Mbeya, tuko kwenye kikao cha wachungaji. Mimi nilikuwa na askofu wa tuseme mwangalizi wa sehemu hiyo. Mmoja akanyanyua mkono akasema, askofu, kidogo niseme amen, lakini nikasema na. Alafu akasema hatukutambui. Nikafika anazungumza mambo mazuri, hatukutambui. Nikasema nikanyong'onyea, nikasema sawa. Nikasema sawa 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 mchungaji, na kigugumizi kikawekwa. Alafu Mungu akanipa hekima, sema sasa unamtambua nani? Akasema namtambua huyu. Nikasema kwa nini? Akasema kwa sababu mkubwa wako alikupendelea. Nikasema sawa, nitatoa ripoti kwa huyo mkubwa wetu, nitatoa ripoti. Mimi nikaenda kumweleza bwana, ulinipendelea ndio maana watu wamekasirika huko. Akasema nyamaza kimya. Ndivyo alivyonipa. Akasema usiongee, usiongeze, usiseme wala usiwaseme vibaya, nyamaza kimya. Ukapita mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, mwaka wa ngapi? Baadaye nikachaguliwa kuwa askofu mkuu. Tuko kwenye kikao na wale wale, akanyosha mkono akasema mbele ya wachungaji, mimi nataka nitubu. Yule yule alianzisha. Sema unatubu nini? Asema askofu, nataka nitubu kwa sababu nilichosema sio kweli. Alafu na yule mwingine akasema ila kweli tulitumiwa tu na shetani. Sasa ningekasirika pale, ningesema mimi askofu, kwa sasa hivi nafuta cheti chako. Sasa hivi hutahubiri. Sasa hivi hutafanya nini? Nini kingetokea? Nini kingetokea? Vita kali. Wangesema tutapambana. Kuna watu nao wanaweza katumiwa na adui. Usiposimama na Mungu utakasirika bure. Nikamwomba Mungu, kamwe sitakasirika. Hata kama watanipaka matope, hata kama wanatupia mavi, lakini nisimame na Mungu wangu. Alinipa siri kubwa sana yule ndugu, naye ametangulia. Alinipa siri akasema, nyamaza kimya. Akasema Mlambya, Mlambya, nyamaza kimya. Nikanyamaza kimya. Kwa hiyo kuna vitu vya kunyamaza kimya, kuna vitu vya kuongea. Musa alinyamaza kimya, tutamkuta kule juu. Amen. Watu ambao amewakomboa kutoka bahari ya Shamu, amefanya miujiza, wamekula mana jangwani, hao hao wanaweza kusema wewe, lakini kwa kujua kuna taji mbele yake, haleluya, kuna kitu kikubwa mbele yake, anang'ang'ana, anasema siwezi nikamsikia huyu, siwezi nikamsikia huyu, kwa sababu mbele yangu kuna kitu kizuri zaidi. Inakwambia unapojua mbele yako kuna kitu kizuri zaidi, usigombane na hawa. Nakwambia usigombane, msigombane njiani, kwa sababu mbele yako kuna mambo mazuri zaidi. Haleluya. Hasa sisi watumishi, Mungu akujalie mtumishi wa Bwana, nyinyi watakatifu wa Mtwivila, ng'ang'ana na Mungu wako, mbele yako kuna taji ya haki. Haleluya. Usiogope nani anasema nini. Anasema si huyu kwenye kwaya haimbi vizuri, si huyu kwenye press, jamani sauti yake kama namba 6, kama chura tu. Sema hii ya kichura itamsifu Mungu kuliko kawaida yote kwa jina la Yesu Kristo. Sasa kama vyura asingekuwepo, sauti zetu ungekuwa unasikia usiku. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngoja nimalize na taji ya kutoka katika Ufunuo 3 1 hadi 12. Ufunuo 3 1 hadi 12. Taji ya ushindi. Taji ya ushindi. Shika sana ulicho nacho, asije mtu Akiitwaa taji yako, yeye ashindaye nitamfanya kuwa mshindi. Kumbuka wale waimbaji wanasema shika, shika sana, shika sana. Mnakumbuka zile nyimbo? Za zamani zile mnakumbuka? Shika sana ulicho nacho. Shika sana ulicho nacho. Dunia sasa watu wanang'ang'ana. Kaka yangu mmoja akawa anaumauma, basi akaja hapa Iringa. Kuna mtu mmoja akawa anahubiri pale Gangilonga. Sasa hakuniambia, akasema bwana anakuja huko, natoka kwa Njombe, nikuja niombewe na nini? Nikasema njoo nikuombee mimi. Bwana mdogo yupo ambaye ana power zaidi. Nikasema haya. Basi akaenda kwa yule kijana, huyo jamaa ambaye ana power zaidi kuliko mimi. Akasema kabla sijakuombea mzee, 200,000. Lakini alirudi bila kupenda. Akasema kumbe wanahitaji hela. Nikasema yeye wanahitaji hela. Wanahitaji hela. Sasa hivi wengine wanaweza kuwa makanisani wakaacha utakatifu uliopo hapa Mtwivila wakaenda kwa wale. Wengine wana sneak tu, anajificha anaenda kwa wale. Ole wako. Shika sana ulicho nacho. Inakwambia Mungu wa watakatifu aliyopo hapa Mtwivila yuko vizuri. Haleluya. Yuko vizuri. Shika sana ulicho nacho. Usihangaike na hao. Usihangaike nao. Hapa kanisa letu linaitwa Holiness, sio? Kwa watakatifu. Ndio maana hata Wakatoliki waliiba kwetu, wakasema Catholic. Catholic maana yake watakatifu. Kwa nini wasibadilishe pale Katoliki waseme tu Holiness? Uende pale tu uongee na sina padri, sina baba askofu, andika tu hapa watakatifu wakichanganya si wapi? Kichangani si. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu ametuita sisi kuwa watakatifu. Shika sana ulicho nacho. Mungu amekupa jambo jema juu ya maisha yako. Usiogope, usitetemeke, usifadhaike. Ulicho nacho ni kikubwa mno. Shika sana ulicho nacho. Shika sana ulicho nacho. Mungu atusaidie watakatifu wa Mtwivila. Mungu atusaidie watakatifu wa Mtwivila. Mungu akusaidie mtakatifu. Wewe ni mtakatifu, sio? Shika sana ulicho nacho. Tukaendelea kufanya hivyo, hakika siku moja tutamwona ndugu yetu pale juu. Alafu tutasema, na wewe umefika. Umevalishwa taji ya uzima, taji ya furaha, taji isiyoharibika, taji ya mfia dini. Nimepata taji. Alafu unapotembea pale, neno la Mungu linasema tutaruka kama ndama. Tutaruka kama ndama. Hivi ndama wewe muone anavyoruka? Wengine wamekulia tu hapa mjini. Sisi tumekulia vijijini. Unakamua kwa mikono, umeweka hapa kisufuria, kindama kikinyoa pale kinakimbia, kinarukaruka. Utakimbia kama ndama. Utaruka kama kwa furaha ulionayo. Wangapi ambao wamefurahi katika maisha yako? Siku uliyofurahi, siku gani? Kila mmoja anajua. Kuna siku uliyofurahi. Kuna siku uliyofurahi. Kuna siku uliyofurahi. Wengine ni shangaa moja alifurahi siku ya harusi, akaanza kulia. Sasa mimi nafungia,